Mto huo uliopo mpakani mwa vijiji hivyo viwili katika wilaya mbili tofauti una njia ya watembea kwa miguu wakivuka hapa, lakini nyakati za masika huwa ni subiri kwao, hususan kwa wanawake na watoto.
Yaani ikianza kunyesha mvua watu wanakimbia, wako tayari watembee, wananyeshewa mvua ili wawahi kuvuka, ijapo maji yamekuwa yakijaa wakati mwingi, hata wanafunzi wanaweza wasivuke mpaka maji yatakapopungua. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto hata watoto kusoma shule.
Changamoto ya kukosekana kwa daraja la mto Chipu kumesababisha madhira hivi juzi kwa David Saidi mwenye umri wa miaka 45, baba mwenye mke na watoto 7, kupoteza uhai wake akitokea kijijini hapo kuelekea shamba kabla ya kuteleza akiwa anavuka mto huo kisha kusombwa na maji na kufariki dunia, jambo lililoleta simanzi kwa wakazi wa kijiji hicho.
Kwa kweli imetuhuzunisha sana, ila ni ya Mungu tu.
Wafanye watengeneze barabara ipite hapa. Kungekuwa na barabara, huyu marehemu angeenda kuvukia kwenye daraja.
Hatujajua serikali imejipanga vipi, kwa sababu takriban yapita miaka 2 iliyopita wananchi wamekuwa wakijitolea namna ya kutengeneza kivuko.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amefika kijijini hapo na kutoa maelekezo kwa TARURA kujenga daraja kwenye eneo hilo ili kunusuru maisha ya wananchi hao.
Zetu TARURA waichukua iweke kwenye bajeti zinazoendelea, lakini currently ni kuja kuona namna tunavyoweza kuweka utatuzi wa haraka. Utatuzi wa haraka ndio huo, kujenga hicho kivuko cha muda ambacho kitakuwa imara.
Chipu ni kijiji kilichopo mpakani mwa Manispaa ya Sumbawanga na wilaya ya Kalambo na Nkasi pia, ikiwa na sifa lukuki ya mambo ya kijadi. Sami Jumaa Kisika, Azam News, Rukwa.